Na rais vile vile mmemdanganya. Kwa nini mnataka kumuingiza rais kwenye ahadi zenu? Vinahusiana nini? Kwamba mpaka rais atakapomuidhinishia kumpa hii ardhi ndio aje wachimbie visima. Ndio asipo sign, asipokubali. Kwa nini nyinyi mnataka kumlazimisha rais asaini kwa manufaa yenu? Maana hata akisaini mimi nitachukua fidia ya ardhi. Akisha saini kabla nyinyi hamjapata, imeshahama mikono, haitakuwa ardhi ya serikali ya kijiji. Itakuwa ni ardhi iliyo kwangu kwa niaba ya rais. Si mnajua? Kwa hiyo mimi sitampa ile hati mpaka nimdai fidia ya ardhi. Yenu hatafanya. Sasa nilipa mimi, si itakuwa imehama kwenu. Sijui kama mnanielewa. Ukishahamisha hivi sasa mnaitawala kwa sababu bado mnayo. Lakini ikishahamishwa hiyo ardhi ikaja na hati ya rais ile kubwa, mimi napoidhinisha, maana nitampa mimi hati moja ya kodi nitahakikisha fidia imelipwa, na fidia itakuwa ya serikali, mali yangu. Akishalipa fidia atafanya vyenu. Kwa nini sasa nyinyi hamtumii akili? Huyo mtu anasema a, mlazimisheni kwanza rais asaini, halafu ndio nije niwachimbie visima. Si maana yake ni kwamba kwanza jivueni kwanza madaraka yenu, halafu ndio nije niwachimbie visima. Mtakuwa na nguvu gani ya kumdai? Mimi nauliza maswali tu, mnapiga mnyimbo sana hapa. Alhaji hapa amepiga nyimbo nyingi. Mwaje aje, lakini nikishampa mi hati yangu, huyu mwenyekiti wa kijiji ana mamlaka gani na huyu? Maana mimi sitampa bure. Rais akishaniagiza nimpe, nitampa viwango vyangu vya kodi. Halafu kila mwaka atalipa kodi kwangu kwa niaba ya serikali, atalipa serikalini, sio kwenu. Itakuwa ni hati kama ile. Kama kuna mtu amejenga mjini ana hati, basi inakuwa hati kama ile. Unalipa kwenye mtandao, inaenda serikalini, si yenu. Ardhi hii sasa itageuzwa chini ya usimamizi wa serikali ya kijiji, itakuja kwa kamishna, si yenu. Kamishna huyu akishampa ile hati, atampa na masharti ya kumiliki na kodi zake zote, ikiwemo na fidia ya ardhi ekari 1000. Hatutoi vivi, lakini zitaingia serikali kuu. Sasa mimi nataka kuwauliza, nikimpa mna uhakika atawapa hivyo vitu?
Hotuba yako nzuri, lakini kwa elimu nzuri ambayo umetoa kwa wanakichonda hawa, na tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Ili kweli ilikuwa yani tunakosa usingizi kwa ajili ya mwekezaji huyu. Leo umetoa elimu ya kutosha. Ninajua wananchi tena hawatamlalamikia mkuu wa wilaya unatunyima wawekezaji, kweli si kweli? Wamejisikilia wenyewe Mheshimiwa Waziri. Lakini wamesema hapa shida ya maji. Maji Kichonda nilifuatilia, sijui mtendaji yale mabomba bado yanatoa maji. Maji yapo kwa wingi Mheshimiwa Waziri hapa Kichonda. Lakini
Na hebu ngoja, ngoja. Hebu semeni, maji yanatoka hayatoki?
Nilifuatilia mimi mwenyewe kuhakikisha kwamba kwenye chanzo cha maji, maji yanaendelea kutoka. Tuna virula vitano hapa Mheshimiwa Waziri. Lakini pia umeme umeshawaeleza kwamba umeme unaletwa na serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa wetu mpendwa Rais wetu wa awamu ya 5.
Unakuja.
Lakini sio kwamba mwekezaji usubiri ndo aje akuletee umeme. Mimi nashukuru sana umewaelimisha hilo. Sasa hili ambalo amesema mwananchi mmoja hapa, ni kweli katika ofisi yangu pia tulipata malalamiko hayo, na nilielekeza kwa upande wa mkurugenzi mtendaji na wataalamu wake. Nilifanya kwanza mkutano hapa, tukaelimishana, tukaelekezana, lakini niliwatuma waje wachunguze hao watu wanaoambiwa mtu mmoja ana ekari 800 ni kina nani. Miutasari ile ifuatiliwe, na niliwaambia kijiji, nyie mna mamlaka ya kutoa sio zaidi ya ekari 50. Lakini hizi ekari ni kwamba ni za watu, walivyoniambia ni watu binafsi, anakuwa na eneo anamuuzia mtu, si ndio? Anakuwa na eneo anamuuzia mtu. Kwa hiyo nilituma timu yangu, timu ya wataalamu, kaimu mkurugenzi labda watasema kilichojiri, kwa sababu kuna timu ilikuja hapa ikafanya uchunguzi wakapata mustakabali uliopo.
Kwani kamishna hata akimuuzia mtu si lazima utaratibu na.
Lazima wafuate kwenye kijiji. Kwa hiyo niliwapa kazi hiyo, naomba tu watoe maelezo hapa kwa wananchi. Alafu bado kama bado tatizo linaendelea basi tujue bado tatizo lipo.
Haya mkurugenzi. Mkurugenzi.
Hatuna matumaini. Tukimpata mwekezaji kutakuwa na changamoto baina sisi wananchi na mwekezaji kuleta huo umeme na vitu vingine. Katika kijiji hiki nguvu kazi iliyokuwa kubwa ni wakulima, na mwekezaji ameahidi eneo lile anataka kubuni Vilimo vya mazao mchanganyiko kama ifuatavyo: korosho, mahindi, karanga na vitu vingine. Na sisi wakazi wa hapa tuna utaalamu wa vilimo viwili tu, muhogo, korosho, zao la biashara, muhogo chakula na mahindi. Lakini mwekezaji huyu katushawishi na katuambia kuna baadhi ya mchanga ameenda kufanyia survey ya kubaini kwamba eneo hili linahitaji zao gani, eneo hili linahitaji zao gani. Sisi kama wakulima hapa hatutambui hicho kitu. Sisi tunachofanya, kwa vile baba mpanda muhogo, haijalisha milima kwenye sehemu ya chemchemu ya maji aidha kwenye msitu halisi. Baada ya baba mpanda muhogo na mimi napanda muhogo, kinachotokea sasa uzalishaji unakuwa hafifu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.